Rosilita rera lamanya mukangala suntu lavusi. Madam Cherera wa mboka wa kibanda sasa.
Ah, niaje Wanyaboke?
Poa sana.
He, naona umebeba pesa umenitembelea.
Leo nimekutembelea.
Kwani siku hizi wewe ndiye Nyaboke anatuma nyanya? Eh?
Kwani kuna shida?
Ah, umekuwa kafukusui. Niambie.
Wacha hizo. Nyanya unauza aje?
Ni tatu mbao.
Tatu mbao. Na zimekuwa ndogo na election zimeisha wewe.
Hali iko hivyo.
So tatu mbao
Unaona vile hizo nyanya zimeweza?
zimeweza kama wewe tatu mbao.
Nyaboke anapendanga kama hizi.
So nimechukua za 40. Ovacado ofa.
Avocado ni mbao.
Avocado ni mbao, nipe moja.
Au unataka moja?
Nipe avocado imenona kama wewe.
Ah, hii iko sawa.
I hope haina kisiti kikubwa ndani, si ndio?
Hiyo iko sawa kabisa. Haina seed.
Na kitunguu nayo.
Kitunguu ni 5 5, unaweza jichagulia.
Kitunguu ni 5 5, acha nichukue mbili.
Oh, mbili.
So nimechukua nyanya za 40, tatu mbao, nimechukua avocado ya mbao, hiyo ni 60, na kitunguu mbili, hiyo inakucha 70.
Na kitunguu. Eh?
Imekucha 70. Sutoa hapa.
We, ngoja 70 aje?
Madam Cherera, si nimechukua nyanya za mbao, avocado ya, I mean, Nyanya za 40, avocado ya mbao na kitunguu ya 10.
Na nyanya.
Mbili.
Sasa wacha nione hizi vitu mi mwenyewe. Okay, sasa hizi vitu zinakuja 100 plus 1 1%.
Sasa mambo ya percent inaingilia aje?
Iko hivyo, iko hivyo. Hizi vitu zimekuja 100 plus 1 1%. Ama unashika hesabu zako aje wewe?
Ya fundi rudishie change ya ngapi?
Change hata hakuna kitu inarudi hapa cause imekuja 101%. Ime exceed. In fact ime exceed the number.
Sasa kwani nyanya ni pesa ngapi?
Ukiangalia hiyo hesabu yako, hiyo 0.0.1 ina exceed na kitu juu. Aya, wacha nikuulize. Unga sahii kwa duka ni pesa ngapi?
Tuseme 210 ama 220.
Sasa ukienda kwa duka ununue hiyo unga 220, si ndio? Halafu urudi ununue tuseme kitunguu ya 30 na upatie msichana 200. Unabaki na pesa ngapi?
Sasa ni hesabu gani ya unga na yana na tuko kwa kibanda?
Juu nataka tuelewe venye hizi vitu zinakuja 101%.
So unaona hii hesabu unataka tupike aje sasa?
Hii hesabu sasa juu mimi naona ushiki, na itabidi tutumie calculus, LCM, GCD na index ndio tukuje kwa hiyo figure nakwambia zina exceed kidogo 101%.
Ebu pika venye unataka. Ya, okay.
Aya.
Kulingana na hesabu yako fundi rudishie change ya pesa ngapi?
Kulingana na hiyo hesabu yangu imeni exceed, wewe hakuna change, wewe ndio unafaa unipee. Iko na 101%. Kwani wewe unapiga aje?
Pika nayo calculus yako kama LCM basi.
Aya, sasa ukipiga na calculus tusemee uko na 100, si ndio? Umenunua nyanya 30 nikurudishie 30, alafu kwa hiyo 30 tena uminus 5, urudi uongeze 6, inakuja ngapi?
Sasa ni minus 5. Ni minus 5 na 6 ya wapi? Madam Cherera.
Hey, aki Victor hatuelewani.
Si unirudishie nini hapa?
Uko na 101%.
Imekuja 7, nirudishie 30.
Hapana. Imekuja 101%. Hakuna 30, hakuna kitu nafaa kukupea. Mimi I don't own any hizo hesabu zako. I do not take any ownership ya hizo hesabu zako. They are opaque.
Hesabu zangu ziko opaque aje? Oh, okay, acha tuanze hivi si.
Hesabu zako ziko opaque.
Nyanya ni mbao, si ndio? 1 2 3, hiyo ni 20. True or false?
True.
Aya, 1 2 3, hiyo sasa ni 40 sai. 20 si ni tatu mbao. Avocado ni ngapi?
Ni mbao.
Avocado ni mbao, sio ni 60. Vitunguu ni ngapi?
Ni mbili.
Vitunguu ni mbili. Ni opaque aje?
Na sasa hebu assume nimekuongeza hiyo ndimu na hii ndimu ingine inakuja aje? Si unaona kuna kakitu kanaongezeka juu?
Sasa na mimi sitaki ndimu ah.
Mimi hesabu zako ziko opaque, mimi hazieleweki. Wewe Victor unapiga hesabu aje?
Hii kitu si ni simple tu.
Si simple.
Ukiongeza hii nyanya ni za 40, avocado ni ya 20, vitunguu ni ya 70.
Hapana, hapana, hapana. Aya.
Nimekupea 100.
Si unajua hesabu? Hebu tumia ile hesabu ya index na LCM.
Sasa LCM,
Kwa sababu ukiulizwa hii 40 LCM yake na 20 inakuja ngapi?
Madam Cherera, si hatuelewani.
Unaona itakuja ngapi? Tunaelewana, wewe ndio hutaki kunielewa.
Ni 70. Okay, sasa umeamua aje?
Hapana. Hapana, mimi wacha ni twende basi to take legal process, tuenda Supreme Court to solve hiyo mambo.
Tufanye aje? Sasa Supreme Court kesi kesi ya 70 bob Supreme Court nini hapa?
Hiyo hesabu. Kwa sababu hapana, unanichanganya. Hesabu yangu inakuja 101%.
Unasema
In fact, you owe me.
mambo ya percent na pesa inatokea wapi na tuko kwa kibanda?
You owe me. Kuna hiyo percent inapotelea, wewe hutaki kunipea.
Unanirudishia pesa yako sinunui vitu kwako.
Hapana, siwezi kurudishia pesa. Wacha mimi nipigie mtu tuende, sawa?
Wapi?
Tuende Supreme.
Hii ni kesi ya Supreme Court.
Eh!
Hii ni kesi ya Supreme Court kwa sababu wewe unataka kuchukua.
Pika pasi, funga kazi tuende. Funga kazi tuende pasi.
Acha nipigie mtu simu.
Hesabu tu rahisi unaniambia sijui nini sasa.
Ama niite watu wote basi wa hii kibanda zote wakuje tupige hesabu.
Usiwaite, waite. Sasa mama wote ndio watoke huko Githurai wakuje huku sasa.
Eh.
Hii ni hesabu gani?
Wewe Victor unanipigisha hesabu mbaya. Kuna hesabu.
Madam Cherera,
Twende Supreme, sawa?
Sasa Supreme Court ni kesi gani ya kwenda Supreme Court na wewe?
Ama basi tumia index.
Sasa index card sio LCM calculus sio round off 100%.
Eh. Hii ni hesabu tu rahisi.
Si ufunge kibanda basi twende.
Wacha nipige simu.
Twende kwa chief basi.
Hello? Wambo sasa. Hebu kuja uniangalilie kazi, mi naenda Supreme juu kuna mtu hapa anataka kunichanganya.
Fadhali twende tumalizie hii kesi Supreme Court.
Eh. Wacha nibebe pesa yangu.
Na mimi nibebe vitu nimenunua.
Eh, twende twende twende.
Acha twende Supreme Court basi.
Eh, twende.
Twende.
Eh.
Hii ni hesabu gani?